Serikali ya Kenya ambaye inaongozwa na William Samoei Ruto hafanyi kazi peke yake. Wapo wafanyikazi wengi wa serikali ambao kazi yao ni kusaidia kutimiza mipango na malengo ya serikali ambayo inatazamia kuinua maisha ya wananchi wa Kenya. Kwa sababu kila kiongozi katika nchi yetu ya taifa, we will be accountable on how we used our position to improve the life of the people of Kenya. Na mimi nikilala sina wasiwasi, sababu kura ikifika mwaka wa 2027, huyo William Ruto competitor wake mkubwa, competitor wa serikali mkubwa ni mpango yetu kwa Wakenya, ile bottom up economic transformation. That is our competitor that we will be competing against, tukiomba Wakenya watuchague tena mwaka wa 2027. Wale wengine ambao wamekuja, wale ambao wanatembea wakitafuta, those ones, kama ni chakula hao ni kukula kama salad, kama starter, ukingojea kubomoa ugali. Maneno ya IEBC, sheria ilitoa mwongozo kuhusu ile kamati ya kufanya interview wale wanachama na mwenyekiti wa IEBC vile itafanywa. Vyama ikatoa wale ambao wanawawakilisha. Kalonzo Musyoka akaenda kotini akasema kwa vile yule ambao walichagua, ambaye NASA walichagua hakuwa amemuunga mkono, akaenda kotini akasimamisha ile selection panel mpaka wakampatia nafasi, akaleta mama mwingine anaitwa Koki Muli. Safari hiyo ikaendelea, watu wakafanya application, watu wakaenda interview, wakaongea kizungu mbele ya IEBC selection panel, na sheria vile ambavyo inasema majina ya wale ambao walishinda ikapelekewa Rais William Samoei Ruto. Rais akachagua kulingana na sheria. Sasa ile majina iko bungeni. Sasa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka ameendelea kulalamika ati he was not consulted. Stephen Kalonzo Musyoka, like many other party leaders or political parties in our country, they were given an opportunity to select the person of their choice to sit on the IEBC selection panel, and that one happened. Ile ambaye imebaki saa hii ni majina ipelekwe bunge so that Kenyans can make a choice through their legally elected members of parliament.